Wote tulisimama hapa kwa pamoja baada ya wataalamu wetu kutuletea maoni ambayo walitaka tuyapitishe yaende yakawe sheria ya kuongeza tozo kwa bodaboda. Wabunge wengi walitoa maoni yao na mimi nilisimama nikatoa maoni yangu hapa. Na leo tumepata maoni ya kamati yakionyesha kwamba yanaenda kuondoa hiyo kodi ambayo tuliipinga kuhusiana na bodaboda na yanaenda kupeleka furaha kwa bodaboda. Mheshimiwa Mwenyekiti, bodaboda ni ajira, bodaboda ni maisha. Ukimdharau bodaboda ni kwa sababu wewe unaendesha gari. Bodaboda anakuwa na kero sana kama wewe una gari, lakini kama hauna gari, bodaboda anavyotuingiza kwenye vichochoro vya mitaani, utamheshimu bodaboda. Na mimi nitumie bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwashauri ndugu zangu wa bodaboda, angalieni jinsi wabunge tunavyowapigania humu ndani kuwaondolea kila kero ambayo inaletwa kwenu. Tunaomba sana msituangushe. Nendeni kwenye vijiwe vyenu, hakikisheni wale ambao wanatumia bodaboda kufanya uhalifu muwaondoe kwenye vijiwe vyenu, msikubali wawaharibie hii kazi. Msikubali watu watumie bodaboda kama sehemu ya kudhuru watu, ya kuibia watu, wasitumike kwa ajili ya uhalifu. Hawa wanawaharibia sifa yenu, na sisi kama wabunge tutaendelea kuwalinda. Tumeelekezwa na mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan, amesema hakikisheni mnalinda haki ya wananchi waliotupigia kura, na hiyo ndo kazi tutakayoifanya humu ndani.